Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Peleka kwa sauti hiyo damu, peleka kwa sauti hiyo damu, peleka, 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 peleka.
Ndio, endelea tu, endelea tu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu.
Randaraba sandaraba koria.
Inaenda shule kwa shule, inaenda shule kwa shule, inaenda dawati kwa dawati, mwanafunzi kwa mwanafunzi. Hiyo damu ya Yesu inaenda, hiyo damu ya Yesu inaenda. Ripa kanda rabaseke, inaondoa roho ya uzito iliyokaa juu yao, roho ya uzito kwenye malango ya shule, roho ya uzito iachie kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu yako Yesu ipite kwenye shule zote, ipite kwenye kila eneo katika nchi yetu. Rapa kanda raboseke, roho ya usahaulifu kwa wanafunzi, roho ya kusahau tunaamuru iwaachie kwa damu ya Yesu. Roho ya kuugua wakati wa mtihani tunaikataa kwa damu ya Yesu. Roho ya kuchanganyikiwa wakati wa mtihani tunaikataa. Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia kwa damu ya Yesu. Yale mapepo, yale majini yanayozuia fahamu za watoto hao ziachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, tunaita utukufu wako, utukufu wako Yesu, shule kwa shule, utukufu wako Yesu kwa kila mwanafunzi, utukufu wako Yesu upite juu ya nchi hii, upite juu ya walimu, upite juu ya wasimamizi na wale wote wanaoratibu mpaka wizara ya elimu. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Rapakandaraboseke Ariandarabaseke, robokoramaseke, ule utukufu wako Bwana, ule utukufu wako Bwana upite kila eneo, upite kila eneo, upite kila eneo, upite kila eneo. Ripa kandaraboseke, tunaomba ulinzi wako juu ya wanafunzi wote, tunaomba ulinzi wako juu ya hizo shule Bwana, katika jina la Yesu. Tunakataa mauti juu ya wasimamizi, tunakataa mauti juu ya wanafunzi kwa damu ya Yesu. Tunakataa roho ya kuzimia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, neema yako na nguvu zako zisipungue juu yao. Inua tena mkono juu, weka mkono mmoja kwenye kichwa. Wakati tunamaliza, weka mkono mmoja kwenye kichwa, sema: E Bwana Yesu, niko mbele zako, naleta fahamu zangu na akili zangu kwenye madhabahu yako, naziweka wakfu jioni ya leo ili niweze kuelewa neno lako unalosema nami. Neno lako linasema uliwafunulia akili zao wakaelewa, na mimi leo nifunulie niweze kuelewa. Roho ya uzito, roho ya uzito kwenye ufahamu iniachie, iniachie, iniachie kwa damu ya Yesu. Roho ya usumbufu, roho ya kutokutulia leo hii iniachie kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, nipe kusikia neno lako kama unavyosema, tunaposikia tunasikia mara mbili, sikio la nje na sikio la ndani liweze kusikia neno lako ulilotuma kwa ajili yangu jioni ya leo. Naiachilia damu ya Yesu juu ya fahamu zangu jioni ya leo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mapepo yote, mapepo yote na roho zote zinazonizuia ili nisisikie leo hii, naamuru niachie, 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 niachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwenye ufahamu wako. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu tu. Tamka, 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 tamka. Roho inayokamata utulivu wako, roho inayokamata utulivu wako. Biblia inasema maandalio ni ya mwanadamu, Lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Endelea tu kuachilia damu ya Yesu. Unapoachilia damu ya Yesu, kuna kitu kinaachiliwa. Kuna kitu kinaachiliwa. Isikusumbue mahitaji yako ulionayo. Rikandaraboseke. Tamka, tamka, tamka damu ya Yesu kwenye ufahamu wako, kwenye masikio yako. Mwambie Bwana, nataka kusikia, nataka kuelewa. Roho ya uchawi iliyokamata ufahamu wako, roho ya uganga iliyokamata ufahamu wako, roho ya kimizimu iliyoshika ufahamu wako, inaachia jioni ya leo, inaachia jioni ya leo, inaachia jioni ya leo. Maana Bwana ameshuka na moto wake, ameshuka na moto wake. Tamka damu ya Yesu, tamka damu ya Yesu. Rabakarabaseke. Endelea tu, endelea tu. Wengine weka mikono kwenye masikio yako, weka mikono yako kwenye masikio yako. Mwambie Mungu, nataka kukusikia wewe, sitaki kusikia habari nyingine. Rapakandarabaseke, randarabaseke. Nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu kwenye hilo sikio, nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu. Tamka damu ya Yesu, Mungu anasikia. Tamka damu ya Yesu kwa imani kwenye hilo sikio, paa kwenye TV, paa kwenye radio. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Unayesikia kwa njia ya radio, kwa njia ya TV, mwambie Bwana, upako ulioko kwenye viwanja hivi ukae sebuleni kwako, ukae ofisini kwako, mahali popote ulipo, na upako ulioko mahali hapa, unaenda ofisini kwako, unaenda nyumbani kwako, uponyaji ulioko hapa unaenda na nyumbani kwako, nguvu za Mungu. Rikandaraboseke Ariandarabaseke. Tamka, tamka, tamka tu, tamka tu, bado nasikia. Tamka kwenye ufahamu, tamka kwenye ufahamu. Kuna mtu anakemea roho ya uzito, kemea tu, kemea, kemea roho ya uzito. Kuna wengine wakifundishwa baada ya muda wanasahau. Rikandaraboseke, kemea tu, nasikia kukemea, kemea hiyo roho tu, kemea ikuachie. Nguvu za Mungu ziko hapa, upako wa Bwana uko hapa, unakufungua leo, unakuweka huru leo, unakuweka huru leo. Madhabahu ya giza iliyokuzuia usisikie leo inakuachia. Madhabahu za giza zilizokuzuia ili usisikie zinaachia. Mitego yote iliyowekwa juu yako inakuachia, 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 inakuachia. Riko roboseke.
Haleluya. Inua mikono yako juu. Fungua kinywa, tamka neno la shukrani. Fungua tu kinywa. Mwambie Yesu, asante kwa ajili ya damu yako. Asante kwa sababu umesema tukiomba tuamini kwamba tunapokea. Nasi tunaamini kuna kitu umetufanyia katika huu uwanja na katika nchi yetu ya Tanzania na katika mkoa wetu wa Mwanza. Fungua kinywa, fungua kinywa. Fungua kinywa, ni muhimu sana. Fungua kinywa ushukuru. Ndio, ndio, ndio. Yesu akauliza, wameponywa 10, amerudi mmoja kushukuru. Wewe uwe mmoja katika waliorudi kushukuru. Mshukuru tu Mungu, fungua kinywa. Haleluya. Haleluya. Mpige Yesu makofi mengi.